Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mtiririko wa mafundisho haya ya neno la Mungu. Mimi ni ndugu yako Pastor Jerome Andrew Yohana. Leo nitaendelea kutokea mahala tulipoishia. Nimeongea nawe juu ya mtego. Zaburi 119 mstari ule wa 10, maandiko yanasema, watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuiacha wala kuisahau njia ya mashauri yako. Kumbe kuna watu walio waovu, na watu hawa waovu hutega mitego wakiwatega wenzao ili wapate kunasa. Ndiyo maana waweza kukuta katika maisha yako mengi uliyoyapitia ya changamoto zile, dhoruba zile, vita ile, mapambano yale, ni kwa sababu kuna mwovu aliyekutegea mtego. Kuna watu huwategea mitego wenzao hata katika maofisi. Faili hili lilitakiwa liwe hapa, likaondolewa hapo kwa namna ya siri, likapelekwa mahala pengine. Ni mtego ambao watu wameutega ili waharibu hatima yako ya kazi yako, hatima yako kwenye ofisi ile. Mungu atukuzwe ya kwamba kwa kila yeye amkimbiliae, kwa kila yeye amtumainie, Mungu huvunja mitego ya waovu na kuwaokoa wote aliyowakusudia. Juma lililopita nilikwambia mambo matatu yaliyo mtego katika mambo 12. Kwa hiyo katika vipindi viwili nimekwambia mambo sita kwa pamoja ambayo ni mtego. Leo niendelee na mambo matatu ambayo yatajumlisha mambo tisa kuwa ni mtego. Wewe ambaye ni mara ya kwanza unakutana nami, ukirudi nyuma tazama vipindi vyetu vyote, utakuwa umeunganisha mambo yale sita yaliyotangulia ambayo ni mtego. Jambo lile la saba ambalo ni mtego, nalo ni la kwanza kwa siku hii ya leo, ni maisha ya kuabudu sanamu. Maandiko yanaeleza vizuri hata katika amri 10 za Mungu. Mungu anasema hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa ila ni yeye. Ameweka katazo, usiabudu miungu mingine. Kwa nini? Kuabudu miungu mingine na sanamu ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo mahusiano yako wewe mwenye kuabudu sanamu na Mungu yatakuwa matatizoni. Lakini si hivyo, nilikutana na kesi moja mara moja kule Morogoro, nikiwa nimeenda kwa huduma, nikiwa nafanya maombezi. Binti mmoja alisimama kwenye mstari na akiwa mjamzito. Nikamuuliza vipi? Akasema niko na tatizo nisilolielewa. Nini? Akanieleza. Nikamwambia kaa kando, na baada ya maombezi haya nitakusikiliza na kukuhudumia mwenyewe. Nikawahudumia wengine. Baada ya kumaliza na tukafunga ratiba, nikaomba nikutane naye. Akanieleza yale anayokutana nayo katika ulimwengu wa ndoto, yale anayokutana nayo katika mwili wake na hali hiyo aliyo nayo. Lakini msingi wa yote anasema ilikuwa siku moja alichukuliwa na ndugu zake wakaenda kwenye makaburi. Nao walipoenda huko kuna mambo ambayo walimwambia wayafanye, hayo yatamsaidia yeye aje ajifungue salama. Ni kama waliendesha ibada, ni kama waliomba kwa mizimu na kadhalika. Na anasema kutokea hapo maisha yake anaota kufa, anaota yuko kwenye sanduku, watu wanapita wanaaga, anaota yuko kwenye chumba ambacho kiko na giza, haelewi, hakuna hata dirisha, hajui anafanya nini. Na hata nilipomwona hapa madhabahuni ni kama mtu aliyefunikwa na wingu zito la huzuni. Tazama namna ambavyo unaweza kushirikishwa na watu vitu vya kufanya ibada. Unapoingia katika kuabudu sanamu, Huo ni mtego utakaoondoa mahusiano yako karibu na Mungu. Jambo lile la pili leo, lakini ni jambo la nane katika mtiririko wa mambo 12 ambayo ni mtego, ni midomo, maneno ya vinywa vyako, mdomo wako mwenyewe. Kuna wao wanaopenda kusema mimi ni masikini. Kuna wao wanaopenda kusema katika familia yetu hakuna yoyote aliyewahi kuinuka na kufanikiwa. Kuna wao wanaopenda kusema katika familia yetu hakuna yeyote aliyewahi kuwa na maisha yaliyo bora. Kwa hiyo na yeye anajiweka katika kundi hilo ya kwamba kama wale ambavyo hawakuwahi kuinuka yeye hatainuka, kama wale ambavyo hawakuwahi kufanikiwa yeye hatafanikiwa. Kuna wale ambao hawakuwahi kustawi katika maisha yao yeye hatastawi. Hapana, usitegwe na maneno ya kinywa chako mwenyewe. Ni kweli kuna wao ambao umezaliwa nao ni wakubwa hawajafanikiwa. Ni kweli inawezekana katika familia na ukoo wenu hakujawahi kutokea mtu yeyote wa maana, ndiyo, lakini hii haimaanishi ya kwamba familia hii, ukoo huu utaendelea kuwa na maisha hayo ya kutokuwa na mtu anayeweza kuinuka na kuleta historia mpya na badiliko katika maisha ya familia hiyo. Ondoka katika kunena maneno yatakayokupelekea kushindwa. Ondoka katika kunena maneno yatakayokuwa mtego utakaonasa maisha yako wewe mwenyewe. Bwana na akupe neema kutokea katika majira haya, uondolewe kutoka katika mtego wowote ambao umesababishwa na maneno yako mwenyewe. Bwana na akupatie neema kuondoka katika hayo. Yale unayo yanena yako na nguvu katika ulimwengu wa roho kuwa hivyo. Ndiyo maana mara nyingine tazama watu waliopewa majina kama ya shida, watu waliopewa majina kama matatizo, watu waliopewa majina ambayo kwa kweli hayaashilii kitu kilicho bora. Yale yote yaliyo magumu yaliambatana na hatima za maisha ya watu hao. Leo hii kwa Roho wa Bwana aliye juu yangu, wewe utengwe mbali na kila namna ya maneno yanayoweza kunenwa katika vinywa vyako, yakawa mtego utakaotosha kuiharibu hatima yako njema. Utengwe na hayo katika jina la weza la Yesu Kristo. Utengwe na hayo katika jina la weza la Yesu Kristo. Jambo lile la tisa nalo ni la tatu katika siku hii ya leo. Nini kinaweza kuwa mtego katika maisha yako? Tazama aina ya watu unaohusiana nao katika maisha yako. Aina ya watu unaohusiana nao wanaweza kuwa mtego unaotosha kuangamiza hatima yako. Ni kweli ungetamani kuwa na marafiki, ndiyo. Ni kweli ungetamani kuwa na mahusiano na watu wengine, familia zingine, ndiyo. Lakini ni lazima uwe umejiridhisha kwamba mtu huyu, kwamba familia hii, kwamba binti huyu, kwamba kijana huyu, je, ni salama kwa kiwango gani? Najua mtu mmoja aliyekuwa anaenda mahala kwa ajili ya jambo fulani, na mtu huyu alipofika mahali hapa akasikia aende apate soda kidogo, wakati anasubiri wakati wa kwenda kwenye interview ambayo ingempatia kazi. Na mtu huyu akiwa kwenye hili eneo la kupata kinywaji akisubiri muda wa interview, binti mmoja akaja akae pamoja naye kwenye meza akiomba kampani na huyu kijana, na huyu kijana akamkaribisha. Wakaendelea kupata kinywaji. Ghafla anaona watu wamesimama, wanawaweka chini ya ulinzi, wanawachukua, tayari wako matatizoni. Kwa nini? Ni kwa sababu Binti huyu amekuwa na tabia zisizofaa, anashirikiana na watu waovu na kutenda watu wengine madhara kwa kuwaibia na kuwatapeli haya na yale. Saa hiyo anapokutwa huyu kijana na huyu binti wanachukuliwa wote pamoja, wanafika polisi. Baada ya upelelezi, wanabaini ya kwamba kijana siyo mhusika, kijana siyo sehemu ya watu wanaowatafuta. Anapotolewa kituo cha polisi, interview zimeshafanyika, watu wanasubiri majawabu. Huyu kijana ameipoteza hatima yake njema ya kupata ajira kwa sababu ya aina ya mtu aliyeambatana naye ili apate soda. Bwana na akupe neema kwamba wakati wowote, majira yoyote, mahala popote, tazama aina ya watu ambao unaweza ukahusiana nao, unaweza ukashirikiana nao, unaweza kuwa karibu nao. Ukienda tu, yeyote anaweza kuwa rafiki kwako. Uwe na hakika ya kwamba siku moja mtego huu utakunasa na maisha yako yataletwa mahala pa machozi na huzuni. Bwana na akupatie neema, na haya yatadumu kuwa ndiyo maombi yangu kwako, ya kwamba mtego wowote ule wa uovu unaojaribu kuiandama maisha yako, Bwana akutenge mbali na mtego huo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na maisha yako yaongozwe na Roho wa Bwana, nawe upate matokeo yaliyo bora katika jina la Yesu, amen.